Nazo Mungu ako against. Na Mungu akiwa against the few things ni kama ako against wewe. Anasema nevertheless I have few things against you. Kuna vitu vichache ambavyo uko navyo vyenye Mungu ako kinyume navyo. Na hivyo vitu vichache anasema ni hivi. You have people there who hold to the teaching of Balaam. Kuna watu hapo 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 kwenu Lata ambao wamefundishwa mafundisho ya Balaam aliyomfundisha Balak. Balaam alikuwa nani? Mfalme. Na Balak alikuwa nabii. Tupatane, nimerudi chini kidogo. Balaam ni mfalme, iko kwa Numbers 22 hapo kwenda. Na Balak ni nabii mwenye alichukuliwa akaambiwa kuja unilaanie wana wa Israeli. So wakati alitafuta kuwalaani akashindwa, akasema hawa ni wabarikiwa wa Mungu, hawawezi kulaaniwa na hakuna uchawi juu ya nyumba ya Israeli wala hakuna ulozi juu ya nyumba ya Yakobo. Kwa hivyo Muisraeli hawezi rogwa. Muisraeli uchawi hawezi kumshika. Ikawa hivyo. Lakini Balaam akaita nabii Balak akamfundisha vila uchawi wa doctrine. Tumekuja sasa. Akafundisha Balak uchawi wa neno ama wa injili, vile ambavyo akiwa ndani ya Waisraeli anaweza wafundisha, maana hajawapata kwa uchawi, hajawapata kwa kuwalaani, juu hawa wamelindwa na Mungu, hawawezi kurogwa. Sasa ukitaka uwaroge ama uwamalize, wafundishe, waletee doctrine, waletee mafundisho. Mafundisho yatafanya wafanye dhambi, na wakifanya dhambi ni wepesi wa kurogwa, ni wepesi wa kuuliwa. Mtu ambaye ako na mafundisho ya Mungu, mwenye ako na neno la Mungu, mwenye amekula mwili na kunywa damu, hata kama mchawi ataroga, anaroga, unangoja aroge amalize. Hauwezi kuja ukasema nimerogwa, nimerogwa. Maana hakuna uchawi juu yako. Lakini chenye kinaweza fanya uchawi ufaulu ni mafundisho yenye Balaam amefundisha Balak, Balak akakuletea. Na Balak alikuwa nabii. So ukisikiza Balak utafikiria unasikiza Mungu, kumbe unasikiza Balaam. Haleluya. Ukikaa chini ya Balak ati ni nabii anakufundisha, the doctrine yenye anakupatia ni doctrine ya Balak. Maana Balak ametumana, ukisikia doctrine yake atapata uwepesi wa kugonga, atapata uwepesi wa kuwaua. Chenye kinaua wa Kristo, chenye kinaweza ua mlata ni doctrine ya Balaam yenye anaweza peana kwa Balak. Ukakaa mahali kwa matanga ukasikiliza Balak, na wakati umesikiliza Balak, kumbe hiyo ni Balaam ako nyuma na umefanya dhambi, na Balak atakugonga. Balaam. Haleluya. Oh, haleluya. Wengi wamegongwa kwa sababu ya mafundisho. Lenzi yako mkutano muya kata mukanduli akamba shinga la Pastor Philip. Lenzi yako yandolera huo. Nelo ulana kubira na bashtamba ashikwana namna hii. Ochendanya ni nasho. Amapepo shikala kula kota mwacha amapepo kala kunywa kata na shitamba. Chenye wanahitaji ni doctrine ya Mungu. Asante barikiwa. Haleluya. Maana kuna mafundisho wataingiza ndani yako, wakishaingiza kuna mgongaji yako nyuma. The few things. Watu wako kanisani na few things. Haleluya. Ako kanisani na few things, kanzu iko nyumbani. Haleluya. Ako kanisani lakini few things. Few things ndio zinafanya Mungu anakuwa against wewe. Huyo aliambia rafiki yake, nataka tuende kanisani Lata. Inakuwaga Lata, si Lata, Lata.
Nataka tuende kanisani, rafiki yake. Wakati alimwambia, huyo rafiki akamwambia, "Ah, huko ni wapi?" Unajua anatoka kule Khwisero. Akasema huko huko chini, huko chini. Akamwambia, "Ah, huko mimi sina rinda. Sina skirt ya kuvaa ndiye akuje kanisani. Akuje kanisani leo." Akamwambia hana skirt. Ni mama lakini ako na longi tupu. Yaani akienda kwa soko hajaiona nguo ya mama.
Mama mwanaume.
Kutoka aanze kwenda kwa soko hajaiona nguo ya mama.
Na yeye ni mama.
Na yeye ni mama. Akaambia huyu, mimi hapana, sina skirt. Maana skirt ndio inaenda kanisani. Wakati alimwambia hana skirt, akasema lakini wacha tungoje tuone hiyo Jumapili. Sasa huyu alimwambia sijui nitakupea skirt yangu.
Mama leo.
Kabla ifike Jumapili alipatikana uchi, amekufa, ametupwa kwa mtaro. Rafiki yake kabisa. Wala wao wala kuisarowe. Wewe pia ulisikia, ulimuona? Unajua huko. Huyu alikuwa kuja hapa. Lakini alisema hakuji kwa sababu hana skirt. Alikufa na longi, na longi akavuliwa. Usicheze na Mungu. Usicheze na Mungu. Ndio la zavali ikifika wakati wa kwenda kanisani anakaa tu, yeye anacheza na Mungu. Huyo alikufa kabla leo. Rafiki yake. Na hata ni bahati wangesema wewe ndio umemuua ama unajua, sasa ungekuwa ndani.
Wameshaniita nimetoa statement.
Wamekuita? Unatakana na DCI?
DCI walinichukua nikatoa statement juu nilikuwa hapo nikichungulia.
Haya. Usicheze na Mungu wewe. Wewe lala nyumbani kwa sababu hauna skirt. Lala nyumbani maana hauna masaa ya kwenda kwa kanisa, utaanua maragwe, anua kabisa. Anua yote isha na uokote mpaka kwa nyasi moja. Usimeweko hata moja.
Say it again.
Anua yote na uokote moja baada ya nyingine. Ukikuja kwako nisipatako maharagwe imemea kweli. Mchanganyiko chagua isichanganyike. Okuodoweka peke yake, Bipala peke yake, Wamboi peke yake, Wairimu peke yake, Rosbella peke yake, Fififi peke yake, Rapando na mara pale.
Alafu Mungu afanye kazi yake.
Saa hii haya nilikuwa nasema atakuja kushikwa na ndio huyo anasema ameshaitwa na DCI. Lakini ungeleta angekuja hapa na hapo ungeitwa na DCI. The doctrines, maana aliambiwa huko usiende kanisani na longi. Na nilikwambia hapa hata kama mtu akona longi akuje na longi na akienda aende abadilishe longi asivaage, lakini kama ni wa kwanza akuje na asifukuzwe pale, akuje akae, maana hiyo atapona.
Amen.
Ukweli.
Amen.
Eh? Unajua, hebu angalia hiyo kitu yenye unasikia inatangazwa kwa redio na nini iko hapa. Ulimuona? Uliona? Alikuwa uchi, imetupwa hapo. Uchi hivyo. Glory ilienda. Angekuja hapa angefunikwa. Alafu kanisani unakuja vile unataka. Masaa yenye unataka, alafu kaa pastor amehubiri sana, umeangalia saa unaenda. Nakula.